Namna moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa Kenya inajiunga na mataifa mengine duniani hii leo katika maadhimisho ya siku ya kupambana na jinamizi la ufisadi maarufu International Anti-Corruption Day. Ni siku ambayo ilitengwa kwa ajili ya kuangazia hatua zilizopigwa katika kukabili ufisadi na mikakati inayostahili kuwekwa na vilevile kutoa hamasa kwa umma jinsi ya kutokomeza tatizo la ufisadi. Nampisha mwanahabari wetu Edna Munyei akunjue jamvi hili na taarifa hiyo kwa uketo.
To partner with Kenyan youth to amplify the voice against corruption and unethical conduct, which continues to deny the youth fair access to opportunities for personal development.
Akizungumza katika maadhimisho hayo, naibu afisa mkuu wa tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC Abdi Mahamud anasema vijana wana fursa kubwa ya kuongoza vita dhidi ya jinamizi hilo. Mahamud anasema kuwa ufisadi unaendelea kuwa donda sugu unaotishia mustakabali wa taifa na kwamba sauti ya vijana inaweza kutoa suluhu kwa swala hilo.
Let us work together to dismantle the system that breeds corruption. Start by refusing to participate in corruption, no matter how small. Today is not just about acknowledging the problem, it's about embracing the solution. Kenya's future lies in the hands of its youth, and that future will only be as strong as the integrity we nurture today. Let us unite with our young people, not just in words, but in action. Together, we will shape a Kenya where integrity is a shared value, corruption a distant memory, and every citizen has an opportunity to thrive.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mwenyekiti wa EACC Askofu David Oginde anayesema vijana wana nguvu na maarifa yanayoweza kutumika kumaliza kabisa ufisadi.
What has driven you to do some of the things that you have done. And therefore, if these are channeled in the right way, we could actually bring down this giant. We can bring down the giant of corruption. The National Youth Council, established to be instrumental in channeling the energy of young people, we would want to see how we can work together so that young people are more engaged in this matter of combating corruption and encouraging ethical behavior.
Ikumbukwe kwamba mara sio moja Rais William Ruto amekariri kwamba hatakubali ufisadi kuendelezwa chini ya utawala wake na kwamba watakaopatikana wakifuja mali ya umma watawajibikia vitendo vyao.
People maybe mistakenly think that it is a ritual, and that is why people resort to the old incompetent excuses whenever things are not clear, they are not aligned, you are not sure what our commitment is. They are ready every day with an appointment. You will go through with them, we are one team.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuwaunganisha vijana katika vita dhidi ya ufisadi au Uniting the Youths Against Corruption katika lugha ya Kiingereza. Nikiripotia TVmagharibi, jina langu ni Edna Munyei.